Tutajisifia zaidi tukifanikiwa kumtoa Wydad, na sisi Simba tunaamini tunao ubora, tunao moyo na hiyo nia ya kwenda kumtoa Wydad nyumbani kwao. Hamtaamini macho yenu. Kwanza, Jean Baleke ndiyo binadamu pekee ambao amewafunga Morocco. Na ukitaka kufahamu ubora wa Jean Baleke usimuulize mtu mwingine yoyote, kaulize wa Morocco. Amefunga timu mbili za Morocco kubwa, kafunga Raja, kafunga na ndugu yake Wydad.
Pacha hawa.
Kazi bado haijaisha, tunakwenda Mohamed wa tano. Of course ni uwanja mgumu sana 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 sana, ni uwanja wa moto kweli kweli, lakini ninawahakikishia ndugu zangu waandishi na ndugu zangu wa Tanzania, tarehe ya mchezo mtakwenda kuiona Simba ya tofauti sana. Mtakwenda kuiona Simba ambayo hapa hakuna ambaye amewahi kuiona tangu kuzaliwa kwake. Wachezaji watacheza kwa machozi, jasho na damu. Watakwenda kupambana kwa hela yote kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Kuna kufuzu nusu fainali na kufuzu nusu fainali ya kumtoa Wydad. Hii ya safari hii ni nusu fainali ya kwenda kumtoa Wydad. Ninawaambia tunakwenda kupambana na insha Allah vita ya kwanza ya dunia imeisha Benjamin Mkapa, tumeondoka na ushindi. Vita ya pili ni Wydad Casablanca Morocco, tunakwenda kushinda na huku. Ni mafukara wa fikra zao na akili zao, na sisi hatuzungumzi na watu wehu. Simba tuliamini ya kwamba safari tunayo. Wydad sisi tunajua namna ya kuishi naye, tunajua namna ya kudansi naye, najua namna ya kucheza naye, tunajua namna ya kumfunga na kufuzu. Kwa hiyo baada ya kupangiwa na Wydad tukatabasamu, tukasema yes, this is kind of game ambazo Simba tunapenda kucheza. Simba tunaenjoy kucheza na Wydad, na leo tumempasua, hatujamaliza. Kabla kidonda hakijapona, tunakwenda kufanya balaa kubwa nyumbani kwao. Hawataamini macho yao. Wale ambao waliamini mwendo tumeumaliza, na Wydad wenyewe hawatakaa waamini.
Mashabiki wa Simba wanatamba mtaani, wanasema leo mleta Baleke moja kwa moja peponi. Nani aliyomleta Baleke?
Jean Baleke peponi eh? Basi hakuna shida. Simba yote peponi eh?
Nani kamleta? Nani kamleta?
Watu wa Simba, Simba na jicho bana. Na Jean tulimuokoa tu, vinginevyo Jean muda huu naozungumza nawe, striker wa maana kama Jean Baleke, kama angebaki kwenye timu yake, manake hivi sasa angekuwa anaangalia wenzake kwenye TV, manake angekuwa ameshaondolewa TP Mazembe. Sasa striker kama Jean Baleke sio mtu wa kuangalia mashindano kwenye TV. Jean Baleke ni mshambuliaji ambaye anapaswa kucheza Champions League. Na tukamwambia kijana, njoo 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 ufanye kazi Simba Sports Club. Achana na huko, utacheza shirikisho, mara umetolewa, mara umefungwa na wasiojua. Njoo Simba Sports Club. Jean Baleke yule ana goli ngapi sasa hizi?
4 Champions League.
Champions League goli 4 msimu wa kwanza. Can you imagine? Tungeanza naye group stage, tungeanza naye zile hatua zile za kina preliminary zile, angekuwa wapi sasa hizi?
Yala za Nyasa.
Angekuwa na goli kama 50 hivi kwenye Champions League.
True, true.
Ni tu eh? Wana Simba lazima tusapotiane.
Ahmed, mashabiki wa Simba kuna muda Raja alikuwa akipiga ile ngoma yao, Wydad wakipiga ile ngoma yao, wao wana
Wale si wanajifanya wahuni Wydad, sasa leo tumewaonyesha kazi. Kwa hiyo walikuwa wakipiga, sisi ndio tunacheza zile ngoma.
Wana faini, wana faini. Kwanza wana faini.
Kwa hiyo wakawa wanatakiwa wafanye vitu viwili, wanyamaze ama waendelee kutupigia tucheze.
Na wana faini.
Na mimi ninawapongeza sana mashabiki wa Simba, wameweza kuwakomoa. Kwa hiyo waliokuwa wakipiga ngoma na sisi ndio tunaruka hizo ngoma, na walipokuwa wanazungusha vitambaa na sisi tunashirikiana nao. Kwa hiyo wakawa kama vile wako nyumbani kwetu wanafanya kazi yetu.
Na vidole tunavyo
Kwa hiyo dawa ya kuwa msela ni kuwa msela zaidi yake. Mwisho siku wakaona ya Mungu mengi, wakawasha moto.
moto.
Na wana faini.
Na sisi tunaweza kuwasha zile moto, lakini kwa mujibu wa CAF ile hairuhusiwi.
Na wana faini.
Kwa hiyo natumai wasimamizi wa mchezo watakuwa wameona na haki itafanya kazi yake.
Leo mechi imeamuliwa kwa VAR. Kuna muda mwamuzi alikuwa anasikilizia, ni ukubwa wa klabu pia wanachangia kama Simba.
No, VAR ni kanuni za CAF kwamba kuanzia robo finali hapa tuanze kutumia VAR. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu, sio kubwa sana, sio kila kitu jisifie.
Kwa champion lakini.
Ahmed, zungumza sana mashabiki, washukuru pia.
Kwa champion lakini sio shirikisho.
No.
Kwa mashabiki wa Simba ni wapongeze sana wale ambao wamekuja hii leo Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni siku ya siku kuu leo, siku ya kukaa nyumbani na nini, lakini mashabiki wa Simba wakasema no, twende kwenye Simba yetu tukaipiganie Simba yetu, na of course wamekuja, japo wameni disappoint mimi kama semaji la Kafu. Nitamani kuona full house, mechi kubwa hii. Usipokuja kwenye mechi mvua nyie mlokuja ni Kambale.
Ila Ahmed, lakini
Tumeshindwa kuja na wake zetu kwa sababu ya mvua.
Na okay.
Familia tumeshindwa kuja, ni mtoko wa familia, tumeshindwa kuja na familia kwa sababu ya mvua.
Anyway, kwa hiyo mechi kama hii ya robo finali inapaswa uwanja ujae. Mechi kubwa hii ndio ilikuwa mechi kubwa ya robo finali barani Afrika. Hao wengine wote ni mechi za pili kwa kubwa, lakini alipo bingwa mtetezi dhidi ya mnyama Simba, hiyo ni mechi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo nitegemea kuona mashabiki wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini haijawa hivyo. Lakini tunaamini ziko sababu za msingi sana ambazo zimewafanya washindwe kuja. Wasijali, tumesameheana, lakini tujiandae na nusu fainali.
Kweli
Wanasimba, tujiandae na nusu fainali. Nusu fainali Benjamin Mkapa hapa, ikiwezekana watu wengine wasikilizie mpira wakiwa wamekaa hapa nje, ndani kumejaa.
wanasema mkitinga huko nusu fainali hamasa itaanzia Morogoro. Ya kweli semaji?
Hata mbinguni sisi tunaweza kufanya hamasa tukiamua tu.
Shukrani sana.
Khamsa TV, we are the best.